Yes, mambo vipi mwana michezo, hatimaye Young Africa kimeeleweka baada ya muda mrefu tetesi na habari mbalimbali zikihusisha klabu ya Young Africa kujenga uwanja wake rasmi. Taarifa rasmi, timu ya wananchi imekamilisha mchakato mzima wa kuanza ujenzi wa uwanja wao wa Jangwani mwezi wa 4 mwaka huu. Young Africa inatarajia kujenga uwanja wenye uwezo wa kubeba watazamaji 30,000. Rais wa Young Africa Engineer Hersi Said amekamilisha malipo ya awamu ya kwanza na mkandarasi kutoka nchini China kwa ajili ya kuanzia mchakato mzima wa ujenzi wa uwanja Jangwani. Mchakato huu wa awamu ya kwanza wa ujenzi wa uwanja utachukua miezi 3 kuanzia mwezi wa 4 hadi mwezi wa 6. Michoro ya ujenzi wa uwanja tayari uongozi wa Young Africa umeshafanikiwa kukabidhi kwa viongozi na serikali ya halmashauri ya wilaya Ilala namna ya uwanja wao wa Young Africa utakavyokuwa, na tayari mchakato mzima wa kuongezewa eneo Jangwani umekamilika. Uwanja wa Yanga utakwenda kuwa na sehemu ya kuegesha magari zaidi ya 2,000 kwa wakati mmoja, pamoja na hoteli ambayo itakuwa chini ya Young Africa. Hii ni hatua kubwa baada ya Young Africa kuamua kujijengea uwanja wao muhimu, ikiwa ni siku mbili tu zimepita baada ya uwanja wa Benjamin Mkapa kufunguliwa kutokana kwamba ulikuwa umefungiwa kwenye mechi za kimataifa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika na Simba na Young Africa zikiwa haziruhusiwi kuutumia uwanja huo baada ya kupewa kibali, lakini pia zimekuwa zikitumia sana uwanja wa Azam Complex ambao wanalipa pesa ndefu sana kutumia kwa mechi moja, si chini ya milioni 5 kwa mechi ambayo kila siku wanacheza pale uwanja wa Azam Complex. Iwe ni usiku iwe ni mchana, wanalipa pesa ndefu sana, kwa maana Azam FC wanafaidika na uwepo wa klabu hizi kubwa Yanga na Simba kutumia uwanja wa Azam Complex kwenye mechi zao za ligi kuu, lakini kwenye mechi za awali ambapo Young Africa walitumia kwenye uwanja ule kwenye kufuzu hatua ya makundi ya ligi mabingwa barani Afrika. Licha ya kuwa vigezo vya CAF haviwezi kuendelea kutumia kwenye hatua makundi, sasa wanaendelea kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kukamilisha mechi zao za makundi, kila timu ikiwa imesaliwa na mechi moja. Taarifa hizi zinakuwa ni njema sana kama viongozi wamefikia hatua kujenga uwanja na tayari mchakato umekamilika, nusu tayari, malipo tayari. Kinachosubiriwa ni mwezi wa 4 mkandarasi aanze kazi yake ya kujenga uwanja hadi mwezi wa 6, kisha awamu ya pili iendelee. Hizi ni habari njema sana kwa mashabiki wa Young Africa.